Unajua katika familia yoyote mmezaliwa labda watu 4, 5, 7, si ndio?
Ndiyo.
10, 13. Kama we ni mtoto unakuwa unapeleka zawadi kwa baba yako na mama yako, si ndio?
Mara kwa mara.
Alafu mtoto mmoja au wawili wanakuambia, wewe unampa baba, unamtajirisha zaidi. Badala ya kwenda kuhangaika na maisha yako, uwe na maisha yako, unamtolea baba, unamletea baba. Huyu mtoto unamhesabuje huyo mtoto kwenye familia?
Mwasi.
Basi ndio hivyo katika maisha ya kiroho. Unapokuwa mtoto, hakuna mzazi anayetaka kuzaa mtoto akawa hasara. Mtoto akishakuwa baraka kwa baraka nayo kubariki, anakuwa ni mbegu njema. Na kila mara huyo mtoto atakuwa anapokea matamko ya upendeleo. Tusidanganyane.
Kweli.
Tusidanganyane. Mtoto wa namna hiyo atakuwa anapokea baraka zote. Kwa hiyo na ninyi pia katika maisha ya kiroho kuna wengine hapa watakula baraka zaidi ya wengine. Kwa nini? Kwa sababu unapokwenda mbele ya baba yako kiroho aliyekutaabikia, wewe ndio unajua alikutaabikia nini. Kwa hiyo ukikuta mtu mwingine anakuambia unamtajirisha baba yako, na wakati ni wajibu wako sasa kufanyaje? Kupeleka. Wewe jali biashara yako ya baraka ya kupokea kutoka kwa baba yako.